Muuzeni huyo bwana.
Eh.
Ehe. Umesema Mpanzu ana mapenzi na Yanga.
Na Yanga. Hana furaha akiwa na
Ehe.
Mm.
Sasa nani? Kwa hiyo wanafanya mapenzi.
Hapana semaji.
Jambo la kwanza kabisa. Alafu akisha kujibu wanafanya mapenzi, si wana mapenzi?
Mm.
Nani anafanywa hapo?
Sasa majibu yako hivi ni kwamba yani hana furaha akiwa Simba, ila yeye anaipenda Yanga kwa kuitumikia kama wachezaji wengine. Sio maana hiyo ambayo umeweka wewe.
Nani kasema?
Si ndio mtandaoni?
Hans Raphael ni mpuuzi tu kama walivyo wapuuzi wengine wote ambao unawaona sehemu mbalimbali duniani. Huwezi kusema namna hiyo mchezaji fulani ana mapenzi na timu fulani. Huko ni kutaka kumchonganisha mchezaji husika na waajiri wake kwa wakati husika. Kama wanamtaka Mpanzu, wala haina shida, wala wasihangaike kujizungusha zungusha wala nini, wakamtuma Mpanzu wakamtuma Hansi kumchonganisha Mpanzu na Simba, wala wasihangaike. Utaratibu wenyewe wanaujua, uko wazi tu, wanasubiri muda ukiisha, wanamchukua. Baada hapo wanakaa naye kama ni mwaka mmoja, kama ni miaka miwili, kinawashinda, alafu kinajua kitu gani kina, wala sisi wala hatu.